Nyaki. Wewe Nyaki. Wewe Nyaki wewe. Wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hilo panga hujalipata au?
Kaka, hapa uliponielekeza sijaliona, kwa hiyo naendelea kulitafuta.
Eh. Kwa hiyo hapo nilipoliweka mimi hujaliona, si ndio?
Ndio.
Ah. Basi tafuta hapo ulipoliweka wewe. Chukua hapo.
Kaka, utakuwa umesahau ulipoliweka.
Chukua hapo ulipoliweka wewe, nilipoweka mimi si alipo.
Wakati mzee wako mgonjwa wa kusahau, ila tu mwenyewe ujijue.
Eh, mimi ndio ugonjwa tena. Haya, lete la kwako wewe ulioweka, usisahau wewe. Wewe si usahau. Haya. Ah. Bwana vipi?
Niambie ndugu yangu.
Harakati vipi?
Safi.
Ehe. Niambieni. Naona asubuhi hai hai. Pilika pilika. Lakini ninachoelewa wewe kazi yako naijua. Panga silioni. Na wewe kazi yako naijua, jembe silioni. Haya, niambie safari ya wapi asubuhi hii?
Tunaelekea msibani.
Msiba.
Ndio. Kuna msiba.
Hapa kijijini?
Kijiji hichi hichi.
Nani tena mfariki?
Mzee Kidiga.
Kwa hiyo mmetafuta njia kutaka kunidanganya mimi, mmeona hiyo, si ndio? Sasa mimi niwaambieni kitu kimoja. Mimi hata kama nakaa hapa kijijini sijapoteza tarehe. Si kwamba sizijui. Tarehe nazijua. Najua tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani. Siku ya wapumbavu. Mnataka kunifanya mpumbavu mimi?
Nisikilize Maumba. Hiki tunachokisema ni kweli, ukweli, ukweli mtupu. Mzee Kidiga amefariki.
Sikiliza Kimu. Wewe hapa kijijini pote hapa hakuna asiyejua kwamba mimi na wewe tunataniana. Hakuna asiyejua hilo. Niambie Chilomba.
Amin, tunachokwambia.
Serious. Kwa unataka kuniambia kabisa mzee Kidiga amefariki?
Tunamaanisha kaka katika hili.
Imekuwa kwaje? Na nini tatizo?
Kwa taarifa tulizopewa sisi na walioona, wamemkuta mzee Kidiga amefariki kando kando mwa mto alfajiri ya siku ya leo.
Nini tatizo hasa? Samaki au maji yamemmaliza?
Kwa walioona wanasema mwili wa mzee Kidiga umekutwa umelaluliwa kama miili ya wadogo zake TUNU.
Hapa ina maana kwamba unataka kuniambia kwamba yule mnyama bado anaendelea kufanya mauaji hapa kijijini?
Hata mimi naamini hilo.
Sasa kaka, sisi naona ngoja twende msibani kwanza.
Kwa nini nataka kuniacha hapa?
Hasa?
Hapana bwana. Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Sisi wote ni wanakijiji wa hapa. Umeona? Mimi siwezi kuacha nyinyi muondoke hivi. Ni lazima nishirikiane na nyinyi. Lazima tuzikane. Eh? Subiri kidogo. Wewe Nyaki. Wewe Nyaki wewe. Wewe vipi? Sasa sikiliza. Shika jembe. Naomba liweke ndani. Mimi nimegairi kwenda shambani.
Na uvivu wako.
Uvivu wapi ndugu wangu? Kuna taarifa nimezipata hapa. Na hizo taarifa zimetokea hapa hapa kijijini. Mzee Kidiga amefariki.
Mzee Kidiga amefariki?
Ndio taarifa nilizozipata hapa sasa hivi. Amefariki Mzee Kidiga, na inasemekana kifo chake ni kama kile cha wale wadogo zake na TUNU.
Maumba, twenzetu bana ndugu yangu, muda.
Nakuja jamani, eh?
Naongea kidogo tu.
Muda.
Umenielewa hapo? Sasa na kingine kiko hivi. Mimi naenda kumsibani sasa hivi. Umeona? Usiache hata mara moja kwenda shambani.
Ndio naye.
Naomba jembe liache hapo. Jembe lako lipo kule. Nenda kachimbe miogo. Umeona? Sio mashina matatu. Ni manne. Nakufahamu wewe.
Kaka muda kaka. Maumba.
Nakufahamu. Na ukifika hapo uchemshe na usimalize miogo hii.
Maumba.
Namaliza yote na sikuwekei na
Nakuja. Ukimaliza nalijue tumbo hilo.
Twende twende wewe.
Tumbo hilo.